Masanja Television.
Mambo vipi mtazamaji wa Masanja TV? Mimi naitwa 16OG. Leo nimepata nafasi ya kukutana na bonge moja la waigizaji wa comedy. Ukilizungumzia hili jina huwezi acha kulitaja, ni jina kubwa sana na sio mwingine ni Mkwere. Mambo vipi bro?
Safi, mmeamkaje bwana?
Salama kabisa.
Nashukuru Mungu tupo.
Unajisikiaje kuwepo kwenye usiku wa tuzo kama hizi?
Najisikia faraja sana, najisikia raha. Yeah.
Ni kitu gani ambacho kimekukosha sana kwenye maandalizi kama haya? Tunaona watu wamejaa sana. Ni kitu gani ambacho kimekufurahisha? Ni kitu gani ambacho hakijakufurahisha kabisa kwenye tuzo hizi?
Mimi naamini nachokiona ambacho kitu ambacho kimenifurahisha kwamba uandaji umekuwa mzuri, watu wameitikia, watu ni wengi kama unavyoona, hata sehemu ya kukaa ndani hakuna. Kwa hiyo watu walijipanga na watu wanakubali sanaa yetu, kwa sababu waliokuwepo ndani wote ni wengi, ni wasanii. Kwa hiyo naamini kabisa hii inajidhihirisha kwamba Watanzania wanakubali sanaa yetu ambayo tunayoifanya, hata kama tuna makosa ambayo tunayafanya, lakini naamini kwamba wanakubali. Ndio maana kuja kwa hivi, kwa sababu kila mtu ana shughuli zake hapa, umeona. Lakini unaona umati ule uliokuwepo, mtu kaacha shughuli zake nia na mazumuni kuweza kushuhudia tunzo hizi, naamini wanakubali kazi yetu ya sanaa. Ndio
Ya, ni kipengele gani ambacho kwa leo unatarajia kati ya moja kati ya msanii bora pamoja na msanii bora wa kike na wa kiume? Wewe kwako wewe unamtabiri nani?
Madebe Lidai,
Kwa nini Madebe?
nakubali kazi yake kwanza, mimi kama mimi, lakini sio wasemei wengine. Nakubali kwa sababu kazi yake Madebe anafanya kazi ambayo ilikuwa halisia. Umeona, anachokifanya kipo sahihi kwenye maisha ya Mtanzania, haigizi kuna kitu kutoka nje kuleta kwenye nchi yetu, hapana. Yaani utamaduni anaofanya wewe uko halisia. Kwa hiyo ndio maana namkubali sana Madebe. Yeah.
Ukiwa kama mkongwe wa comedy, tunaona vijana wengi saizi wamejitokeza wanafanya comedy, sasa kuzipost kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Instagram, zinakuwa zimecontain dakika moja. Kwako wewe, uigizaji huo wa namna hiyo wewe unauzungumziaje? Na licha ya uigizaji wa zamani, moja kati ya waigizaji wa Kongo pia kama wewe.
Mimi naona uko vizuri kwa sababu hata maisha sasa hivi yanabadilika. Watu wengi sasa hivi wanaoangalia TV ni wachache. Wengi wako kwenye simu za kiganjani. Kwa hiyo ndio habari ya mjini. Kwa hiyo wanachokifanya ni sahihi, kiko vizuri kwamba mtu mwingine hana muda wa kukaa nyumbani kuweza kuangalia. Lakini akitengeneza komedi yake ya dakika moja anaona na wanafanya vizuri na watu wanawakubali, kwa sababu hata wengine ni mastaa lakini hawajawahi kuonekana kwenye station yoyote. Kwa hiyo ndio uone utofauti, na anakuwa star kuliko yule ambaye anaonekana kwenye station. Sema labda sisi tuliwahi tu.
Okay. Tunaona kwamba Mizengwe imekuwa ni bonge moja la comedy ambalo linafanya vizuri hapa Bongo nchini Tanzania. Saa hizi tumeona mmejikita bado mpo katika zana za TV. Tutegemee maybe kuja kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Instagram, YouTube, wapi?
Tupo na tumeanza, kwa sababu hakuna kitu ambacho kipengele kinachomzuia mtu asifanye hivyo. Hiyo niko mtandao wa kijamii. Ni wewe muda wako tu na nini ambacho unachokifanya kitakuwa tofauti kwenye station na kwenye mtandao wa kijamii. Yeah.
Ni kitu gani ambacho kinakukera sana kwenye comedy?
Mimi bwana, kinachonikera mimi kwenye comedy ni ile kuforce mtu acheke. Unajua huwezi kumlazimisha mtu acheke kwa kile kitu ambacho unakifanya. Si umeelewa? Hasa kuna mtu mwingine ana overreact kabisa. Unamuona kabisa huyu anachokifanya analazimisha mtu acheke. Na unaona. Hasa kile mimi huwa nachukia. Fanya kitu mtu akubali. Na hii inadhihirisha kabisa kwamba watu hawataki kuchukua ushauri kutoka kwa wadau wao. Wanakuwa wabishi. Sasa wanamjeulia nani? Kwa sababu mtazamaji ndio anatakia yeye akubali kazi yako, alafu wewe unamjeulia au ufanyii kazi ushauri anayekupa. Kwa hiyo huwa mimi nachukia, yani ku overreact mimi sipendi yani.
Na okay,
Watu wengi walikuwa wanajua zamani kwamba labda sanaa uchekeshaji lazima uvae tumbo tumbo au uwe mchafu. Hapana, mtu unaweza kula suti yako tu ya kipaimara fresh na ukamchekesha mtu akafurahi na akakubali kazi yako.
wewe unadhani ni kitu gani ambacho kinakukera? Umesema kwamba mtu anaforce kuchekesha. Ni watu gani ambao unaona wanaforce kuchekesha hasa kwenye tasnia ya comedy?
Wako wengi tu, lakini siwezi kuwataja majina kwa sababu hata mimi ni mchekeshaji, kwa sababu hata mimi ninayefanya wengine nawaboa. Kwa hiyo siwezi kukataa hilo. Ila wapo wengi tu ambao wanalazimisha. Hata wewe watazamaji ukiangalia, huyu bwana naye komedi yake komedi gani? Anaboa. Hata nyie mnajua waandishi wa habari, mnaelewa kabisa huyu bwana huyu anaboa, anajiforce mradi ataka kiki tu afahamike kitu fulani. Kwa sababu ndugu yangu umaarufu kazi. Si umeelewa? Umaarufu kazi, na ukitaka kuwa maarufu love yangu lazima upigane. La sivyo umpige kiongozi jiwe kweli unaweza kuwa maarufu. Lakini kawaida hivi inakuwa ni ngumu.
Okay, ni msanii gani ambao unamkubali sana wa comedy hapa nchini Tanzania na nje ya Tanzania?
Mimi nawakubali wenzangu ambao naofanya nao kazi. Namkubali Mzee Sumaku, Matata, Malingo Saba na dada yangu Safina. Nawakubali wao kwanza. Wa nje namkubali Mr Bean. Yeah.
Ya, tukija moja kati ya miziki ambayo inafanyika hapa nchini kwetu ya gospel ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Ni wasanii gani ambao unawatazama sana kwenye gospel na kuna wengine ambao vitu gani ambavyo vipendi pia kwenye gospel?
Hilo siwezi kulizungumzia sana, lakini mtu ambayo mimi namkubali, ambaye nikisikiza nyimbo zake huwa nazifeel ni Christina Shusho na nani? Upendo Nkone ya. Yani yule dada da namkubali kwa sababu nyimbo zake anaziimba za hisia. Yani hata kama hujaokoka inabidi ulie. Namkubali sana Upendo Nkone.
Tegemee maybe kwa mfano nyimbo zake zimekuwa zina kuinspire, tegemee nayo kuokoka.
Kama uko legelege unaweza kushawishika ukaokoka. Hata kama dini ukabadilisha. Unajua kuna vitu vinamshawishi mtu. Si umeelewa? Kwa sababu wao tunaosema watu wanakaba watu mitaani, si kama walizaliwa ili wawe wakabaji. Ila kuna vitu vinamshawishi kutokana na mazingira anayokaa. Umeona bwana, wewe bwana, bwana twende leo mara kwanza umepata hela, mara pili siku nyingine nitakuacha nitaenda mwenyewe na nitakaba. Kwa hiyo maisha yanabadilika. Vishawishi ndio vinajenga watu. Kwa sababu hata wengine wanazaliwa vizuri kabisa kwenye maisha yao, lakini unafikia baadaye mtu anatumia mihadarati. Sawa, ila kutokana na mazingira ambayo lokaa, ule ushawishi ambayo serikali wenyewe binafsi hawapendi vitu kama vile.
Okay, mwaka 2019 ni huu hapa umekuja. Tutegemee vitu gani kutoka kwako mwaka 2019 na umekaaje kwa upande wako?
Bwana, wadau wote wa Mizengwe, sisi hatuongei sana. Sisi tunafanya kazi tu. Hatuongei sana. Wadau wenyewe ndio wanakubali kazi yetu ambayo tunafanya. Huaga hatuna sifa zaidi kuliko kazi. Umeona bwana? Kwa hiyo kuanzia mwezi unaokuja wataona utofauti wa kipindi chetu cha Mizengwe na vile vile kazi zetu kwenye mambo mengine ya mtandao. Wataamini. Mimi sitaki kuongea sana. Au sisi Mizengwe hatupendi kuongea sana, ila watakubali kazi ambayo tunayofanya. Yeah.
Asante kwa time yako bro.
Nashukuru na wewe. Msalimie mkeo.
Masanja Television, we do gospel.